Nichukue fursa hii kutoa ufafanuzi wa awali kuhusu malalamiko ambayo yametolewa na wananchi 135 wanaosemekana kuwa ni wananchi 135 kupitia vyombo vya habari na ambapo hizi ni online TV, ambapo wananchi 135 wanaosemekana wanaishi katika kijiji cha Msomera wakiwa wanatokea eneo la Ngorongoro mkoani Arusha, wamelalamika na kuonyesha kwamba hawajaridhika na namna ambavyo wametendewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Wanaeleza kwanza wamerundikwa katika nyumba moja zaidi ya kaya moja, kwamba katika nyumba moja wamewekwa wao baba, mama na watoto bila kujali jinsia, bila kujali umri na hali ya ndoa. Kwanza wako wananchi ambao walikuwa 132 mwaka jana waliandika barua. Barua zile zote 132 tulizikabidhi kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na wao walijibu barua hizo. Na mimi kopi ya barua iliyojibiwa niliipokea tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023, ambayo ni hii hapa kutoka mamlaka ya Ngorongoro. Walijibu wakinieleza kwamba ni njia zipi zilizotumika wakati wa kulipa fidia, wakati wa kuorodhesha wananchi wanaokuja katika kijiji cha Msomera. Fidia zilikuwa za aina mbili. Kulikuwa fidia kwa wale ambao wana maendelezo ya kudumu na wanaishi ndani ya hifadhi. Kuna watu ambao walilipwa fidia kwa ambao wana maendelezo lakini hawaishi ndani ya hifadhi. Wale waliokuwa na maendelezo ya kudumu na wanaishi ndani ya hifadhi ndio ambao kaya zao zilitambuliwa na boma. Kwenye zile kaya, mkuu wa boma alilipwa fedha shilingi milioni 10, akalipwa fedha za fidia za maendelezo yote ndani ya boma lake, ambapo sasa kule ndani ndio kuna hizo kaya. Lakini wakapewa sasa na zile fedha za mkono wa kwaheri shilingi milioni 10 kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hawa wote wanaolalamika kwanza sio wakuu wa kaya. Cha kwanza nataka kieleweke kabisa kwa uwazi kwamba sio wakuu wa kaya. Asilimia kubwa zaidi ya asilimia 95 ya barua ambazo zilipokelewa ni wategemezi. Ni watu ambao walikuwa wanaishi ndani ya boma ambalo lina mkuu wa boma aliyepokea malipo yote ya serikali. Lakini lalamiko la pili, wananchi hawa wamesema kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imewadhulumu fedha ambazo ilikuwa ni stahiki zao, walitakiwa walipwe na serikali. Sasa nichukue fursa hii kwanza kuwaeleza Watanzania na wananchi wote kuhusu utaratibu unaotumika katika kuhama kwa hiari kutoka hifadhi ya Ngorongoro. Cha kwanza ni lazima mwananchi mwenyewe aridhie na atoe hiari yake kuhamia kuja Msomera. Hili ni jambo la kwanza ambalo nataka tuliweke wazi kabisa kwa kila mmoja aelewe kwamba mwananchi yoyote anayekuja kijiji cha Msomera kutoka Ngorongoro anakuja hapa kwa hiari yake mwenyewe. Serikali haimlazimishi mwananchi yoyote kuhamia katika kijiji cha Msomera. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, baada ya mwananchi kuonyesha nia ya kutaka kuhamia katika kijiji cha Msomera, kuna taratibu ambazo lazima zifuatwe. Taratibu hizo kwanza ni kumuorodhesha mwananchi yule. Pili, kumfanyia uthamini wa maendelezo yote katika eneo lake. Tatu, baada ya uthamini ule kukamilika, ni kukaa na mwananchi yule kumueleza ni kiasi gani atalipwa kwa maendelezo ambayo yako katika eneo lake. Akisharidhia, mwananchi yule analipwa maendelezo katika eneo lake, analipwa shilingi milioni 10 ambayo ni mkono wa kwaheri kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa wale walioridhia kuja kwa ridhaa yao wenyewe. Baada ya hapo anapewa fomu, anasaini, anapigwa picha na maendelezo yake pia yanapigwa picha. Akisha saini ndipo utaratibu wa kumsafirisha kumleta Msomera unapoanza. Sasa haya yote yakishafanyika, akifika Msomera sisi tunampokea, tunamkabidhi ardhi ekari 2.5, tunamkabidhi ardhi ekari 5 kwa ajili ya kilimo. Lakini pamoja na hayo, anapofika Msomera anapewa chakula kwa miezi 18 akiwepo hapa Msomera, kwa kuamini kwamba anaendelea kujipanga katika kipindi hicho cha miezi 18. Haya yote yamefanyika kwa kaya zote zilizohamia Msomera. Wananchi wote ambao sasa hivi wako, isipokuwa hawa ambao wameibuka sasa hivi 135, haya yote yamefanyika na ndio maana hakukuwa na malalamiko yoyote kutoka kwa wananchi hao. Sasa ni nini ambacho kimetokea kwa wananchi hawa 135? Nia na madhumuni ya mimi kutoa ufafanuzi huu ni kuweka historia vizuri au kuweka maelezo vizuri ya nini haswa ambacho kimezungumzwa na wananchi hao. Kuna mmoja anaitwa Alalana Oltumu Siapa, kijiji cha Mokilalali. Yeye alidai kutokulipwa fidia, motisha na nyumba. Huyu Alalana Oltumu Siapa ni mtoto wa mkuu wa kaya aitwaye Flora Mama Sita. Katika zoezi la uandikishaji na uthaminishaji ilibainika kuwa maendelezo yote katika boma hilo yako chini ya Flora Mama Sita, na yeye amelipwa milioni 10, ekari 2.5 na ekari 5 za shamba, zote amekabidhiwa na anazo. Nitaenda kwa sababu wote 132 majina yako hapa. Kuna mtu anaitwa Lebahati Mitiaki Mole. Yeye Lebahati Mitiaki Mole ni mtoto wa mkuu wa kaya mwenye wake wawili, anaitwa Mitiaki Karani Medeme. Wakati wa zoezi la uandikishaji na uthaminishaji katika boma hilo, ilibainika kuwa maendelezo yote katika boma yalikuwa chini ya mmiliki ya mkuu wa kaya, ambapo Lebahati hakuwa miongoni mwa wategemezi walioambatana na Mitiaki Karani wakati wa kuhamia Msomera. Fidia na maendelezo yote yalilipwa kwa mkuu wa kaya. Kwa hiyo hata kuja huku yeye amekuja baadaye kumfata mzazi wake, lakini anaonekana katika mmojawapo walalamikaji 132 wanaotaka wapewe nyumba, wapewe milioni 10, wapewe na ekari 5, wapewe na ekari 2.5. Hapana, huu ni utapeli na ulaghai tu ambao watu wanataka kuufanya, lakini sio jambo jema hata kidogo kwa mtu kutoa taarifa ya upotoshaji. Kuna mtu anaitwa Naomi Ngaroia Msori. Naomi Ngaroia Msori ni mama mzazi wa Teresi Alais Alambala. Wakati wa zoezi la uandikishaji na uthaminishaji ilinafanyika katika kaya hiyo, wazazi wa Teresi akiwemo Naomi ambao ndio wamiliki wa maendelezo katika boma hilo hawakuwepo. Ilielezwa kwamba mama yake mzazi alienda hospitali kwa matibabu ya baba yake, alikuwa akifuatilia anafuatilia. Hivyo ilithibitika kuwa Teresi aliruhusiwa na wazazi wake kusimama kama mkuu wa kaya. Kwa hawa walimruhusu mtoto wao asimame kama mkuu wa kaya kwa sababu wao walikuwa ni wagonjwa. Na baada ya kusimama kama mkuu wa kaya alilipwa milioni 10, akapewa ekari 2.5 na ekari 5. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, majina yote tunayo ambayo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wamejibu kila dai la mmoja wapo, na hizi taarifa tulizitoa, lakini tumezitoa kwa namna gani? Kwanza ni kutoa elimu kuhusu tafsiri ya kaya, tafsiri ya boma. Serikali inalipa fidia, serikali inatoa mkono wa kwaheri kwa boma. Sasa unakuta boma moja limezunguka, kuna nyumba 4. Zile nyumba zinafanyiwa tathmini, nyumba zote 4 zinalipiwa fidia. Hatujabomoa nyumba hata moja na kuto kuilipia fidia yake kwa mujibu wa sheria. Tukisha kulipa zile nyumba zako 4, tunakupa na milioni 10 ya mkono wa kwaheri, tunakupa na ekari 2.5, tunakupa na ekari 5, na ukifika huku unapewa chakula cha miezi 18. Sasa zile nyumba 4 ulizolipwa fidia, zile fedha sio za kula. Zile fedha za nyumba 4 za fidia unatakiwa ujenge nyumba zako zile 4 zilizobomolewa Ngorongoro, na hiyo fedha unayo mfukoni. Lakini kwa bahati mbaya, na inawezekana katika hawa wachache wanaojitokeza, zile fedha wao walizitumia kwa matumizi mengine na sio kwenda kujenga nyumba zao. Na sasa hivi wanailaumu serikali kwa kusema kwamba tumerundikwa katika nyumba moja. Hapana, hii sio kweli, kwa sababu serikali ilifanya uthamini wa nyumba zote zilizokuwa kwenye boma. Serikali ilimpa fomu akasaini kuridhia malipo ya fidia ya nyumba zile ambazo tumezibomoa, na ndipo akaanza safari ya kuja Msomera. Sasa mtu aliyefika Msomera toka mwaka 2021, leo hii 2024 anakuja anasema kwamba amedhulumiwa na mamlaka ya Ngorongoro.
Amedhulumiwa na serikali, sio kweli. Lakini tumeshapokea maelekezo, tumepokea maelekezo, nimepokea maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa, lakini tumepokea maelekezo kutoka kwa mheshimiwa waziri kwamba watu hawa tuwasikilize kwa mara nyingine. Kwa na mimi sasa hivi ninavyozungumza niko Msomera, niko hapa toka jana, niliwajulisha yoyote ambaye ana malalamiko, yoyote ambaye anadhani stahiki yake hajapata, aje tuweze kumsikiliza. Kwa hiyo nimekaa hapa na wasubiria kwa sababu yoyote ambaye kama kweli ana haki na alikuwa ni katika watu ambao wanastahili na wenye sifa, serikali lazima itampa fidia. Lakini kwa yoyote ambaye hana sifa na hakustahili kulipwa chochote, serikali haiwezi kumlipa fidia. Wapo wengi ambao wanadhani sasa hii ni fursa, wengine unakuta walishaondoka Ngorongoro wala hawakai kule. Kuna watu tumekuta hapa, mtu alikuwa anaishi Uganda, kuna mtu tumekuta alikuwa anaishi Kenya, kuna mtu tumekuta alikuwa anaishi Morogoro, lakini kwa sababu amesikia kuna fedha serikali inalipa fidia, amerudi tena kule kwenda kudai ili apate hiyo fidia. Hapana, huo ni udanganyifu na sisi kama serikali hatutaruhusu. Na kubwa zaidi niseme kwamba endapo kunakuwa kuna maswali, endapo kunakuwa na sintofahamu, hata waandishi wa habari ni vyema pia wakajaribu kuwasiliana na mamlaka zilizopo huku chini, kwa sababu kama mimi mkuu wa wilaya nipo asilimia masaa 24 siku 7 za wiki, wangeweza kuniuliza kuhusu jambo hili na kuwapa hii taarifa kuhusu ambao wamelalamika. Kwa katika watu 135 majibu yetu ni kwamba 132 majibu yao tulishawapatia, majibu yao yapo. Mimi kama mkuu wa wilaya nichukue fursa hii kuwakumbusha kwamba kwenye zile fedha zinazolipwa wakati wanakuja, wanaporidhia kuja Msomera, fedha za fidia ya maendelezo ambayo yanabomolewa katika hifadhi, yanayoondolewa katika hifadhi ya Ngorongoro, zile fedha ni fedha unazotakiwa kuja kujenga makazi yako ya ziada. Sisi tunakupa nyumba moja yenye vyumba vitatu, lakini tunakupa pia na fidia yale maendelezo tuliyokubomolea kule. Kwa unapofika hapa, rai yangu, hakikisha ile fedha unaitumia kujenga nyumba zako za ziada kama ulivyokuwa unaishi Ngorongoro. Kuna watu ambao wamekuwa na tabia zile fedha, anapewa fedha za fidia za maendelezo, anapewa fedha za mkono wa kwaheri wa mama milioni 10, anapewa na nyumba. Zile fedha anazitumia kwa matumizi mengine, aidha anazila, anaenda kujaribu kuzifanyia biashara. Zinapomalizika anakuja anadai, anasema kwamba na mimi natakiwa nipewe nyumba 4 kwa sababu nyumba zangu zilizovunjwa ni 4. Hapana, hiyo ni tofauti, ni tafsiri tofauti kabisa ya malengo ya serikali. Kwa hiyo natoa rai kwamba kila mwananchi anapofika Msomera, tumekupa fedha za fidia ya maendelezo yako, zitumie kujenga makazi yako ya ziada. Ile nyumba moja inatolewa kama motisha kwa wewe kufika hapa Msomera na kukuboreshea maisha, uone kwamba ni namna gani tunategemea, ni namna gani serikali inataka uishi katika maisha haya ya kijiji cha Msomera. Mpaka sasa hivi tumeshapokea zaidi ya kaya 1600, zinaelekea 1700. Sijapokea taarifa hii ya juzi, lakini kimsingi niseme kwamba mpaka sasa tumepokea zaidi ya wananchi 6600 kutoka Ngorongoro, wote wako hapa, na wananchi hao 6600 wote wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Wengi wanaendelea na shughuli za ufugaji, wengine wameendelea kufungua mashamba yao na wanajilimia kule. Waliokuja awali mpaka wameshavuna misimu miwili, misimu mitatu, wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Watoto wanaendelea shule kama kawaida. Hospitali tumeshakamilisha na huduma zinaendelea kutolewa. Kwa maisha kwa wananchi, kwa asilimia kubwa ya wananchi waliohamia kutoka Ngorongoro yanaendelea kama kawaida. Wale ambao wanapata changamoto, watu wetu wa huduma za maendeleo ya jamii wako huko wanaendelea kutoa elimu na kuwasikiliza na kuwasaidia jinsi ya kuweza kucatch up na maisha katika eneo jipya.